Nchini Tanzania shule zimefungwa kwa siku 30. Hii ni utekelezaji wa agizo la serikali lililotangazwa mnamo Machi 17 mwaka huu na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, ikiwa ni moja ya mkakati kukabili kirusi corona. COVID-19 ni ugonjwa wa homa kali ya mapafu unaosababishwa na kirusi corona. Mashirika mbalimbali ya Umoja wa Mataifa kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imetoa miongozo kadha wa kadha namna ya kumlinda mtoto. Mkazo wa miongozo hiyo ni pamoja na mtoto kuendelea kusalia nyumbani wakati huu wa likizo na janga la corona, na wazazi kuhakikisha wanamlinda na kumpa taarifa na mahitaji ya muhimu mtoto huyo. Hii ni makala maalum kuangazia ulinzi wa mtoto katika ngazi ya kaya. Makala inaanzia katika makazi maalum ya watoto Huruma iliyopo mkoani Iringa.
Kwa majina ninaitwa Mchungaji Joyce Ngandango. Mimi ni mkuu wa kituo cha kidiakonia cha Kilutheri cha Huruma kinachomilikiwa na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Iringa. Karibuni sana.
Asante. Katika kituo chako mna watoto wangapi?
Katika kituo chetu tuna watoto 53.
Wa kike ni wangapi na wa kiume ni wangapi?
Wa kike wako 33 na watoto 20 watoto wa kiume.
Watoto ambao wako chini ya umri wa miaka 8 wako wangapi?
Wako 13.
Asante. Tunaangazia ulinzi wa mtoto dhidi ya corona na tunafahamu kama watoto hivi sasa wako likizo kwa mujibu wa tangazo la serikali kwa siku 30. Tungependa kufahamu ni mpango gani ambao mmeuweka ama mkakati gani ambao umewekwa katika kituo hiki cha Huruma kuwalinda watoto.
Kwanza kabisa nafikiri toka mmeingia mmekuta kwamba eneo letu limezungushiwa uzio. Kwa hiyo kuna uzio huo wa kwanza. Kwa hiyo kuwalinda na watoto kwanza ni wageni wetu wanaoingia hapa. Hakuna mgeni anayeruhusiwa kuingia na kutoka bila kunawa maji, na maji yetu tumeyaweka pale getini. Yote hii ni kwa ajili ya ulinzi wa mtoto tusipate maambukizi kutoka nje. Lakini pia tumetoa elimu kwa watoto kuhusiana na huo ugonjwa, namna ya kujikinga. Kwanza kabisa kuhakikisha kwamba wananawa mikono yao, wanaiweka safi, kuhakikisha kwamba kucha zao zimekatwa, ni kucha ambazo zinakuwa fupi, na ule utaratibu wa kunawa kama kawaida kwamba mtoto pale kunakuwa kuna sabuni na tumeweka maji ambayo yana deto na tumeweka sabuni ya maji. Kwa hiyo muda wote mtoto anapotembea mazingira tumeweka ndoo ya maji moja getini. Lakini mbili, kwa sababu tunao jinsia ya kike na ya kiume. Kwa hiyo upande wa nyumba za watoto wa kiume kule kuna ndoo ya maji ya kunawa pia, ambao pia kule kuna sabuni, maji ya deto kama ambavyo nimeelezea. Na watoto wa kike kuna nyumba mbili, nao kila nyumba inajitegemea, inakuwa ina ndoo ya maji kila kitu. Lakini pia kuna bwalo la chakula. Pia sehemu ya bwalo la chakula tumehakikisha kwamba tumeweka hayo maji na tumewafundisha watoto wetu namna ya kunawa vizuri mikono kwa kufuata zile hatua ambazo zinatakiwa kwa mtu kunawa mikono. Kwa hiyo tunawafundisha, anaweka maji, ananawa mikono yake, anatoa uchafu kwenye kucha kama ambavyo wametangaza kwamba isipungue sekunde 20 ile mikono wanaweza kuwa wananawa.
Tuje kwenye njia ya mawasiliano. Tunatambua watoto wanapenda kuja mwilini, wanapenda kukumbatiwa. Ni namna gani ambapo mmewajengea uwezo wa uhudumu hasa katika wakati huu ambapo haishauriwi sana kukumbatiana na kubusiana?
Kwa kweli toka hapo ilipotangazwa tumehakikisha kwamba watoto hawapeani mikono, pamoja sisi walezi kwa watoto, walezi kwa walezi, lakini pia watoto kwa watoto. Kwa mfano, tunao watoto wetu ambao wanasoma boarding. Kwa hiyo ilipotangazwa tangazo, maana yake toka juzi asubuhi tumeanza kuwapokea. Wangetamani kuwakumbatia dada zao, kaka zao waje mbio vile, lakini tulihakikisha muda huo tunawastop na sisi tulikuwa tunasimama walezi getini. Kwa hiyo wakishaingia tu wale watoto tunawaelekeza kunawa mikono na sisi tunawapungia mikono na tunawaambia kabisa mkienda huko kwa wadogo zenu iendelee, na kule wadogo wale wameshaambiwa. Kwa hiyo tumejitahidi kufanya hilo, kuhakikisha kwamba hawapeani mikono wala hakuna ile ya kukumbatiana.
Wanapataje huduma muhimu? Kwa mfano muda wa kula, wakati wa kucheza na ulinzi wao upoje?
Kwa kweli ni changamoto. Yaani kama kuna wakati sasa tumeingia na changamoto ndio wakati huu. Na hasa kwa watoto wadogo. Kwa mfano, tulikuwa tumeongea na walezi kwa sababu watoto wa kike nyumba ziko tofauti na watoto wa kiume. Kwa wale wakubwa ni wepesi kuelewa, lakini hawa wadogo tunapata changamoto. Kwa hiyo saa nyingine tukiona kuna muda tunawafungia hata ndani, kwamba muda huu tunawafungia ndani kwa sababu mara atatoka, mvua inanyesha, atataka achezee maji, atataka atembee tembee. Wameshazoea ule uhuru wa kutembea tembea. Kwa hiyo kwa saa hizi kuna baadhi ya michezo tunawabana. Tunakuja kuwaruhusu labda jioni. Tunao uwanja wetu hapa. Kwa mfano kama jana jioni, hawa wakubwa kidogo walicheza mpira, lakini tunacheza hivyo kwa tahadhari. Na wale wengine kuna muda tunawaruhusu, lakini kwa usimamizi wa mlezi. Lakini kuna muda mwingine tukishaona muda uso mzuri, wa kiume tunawafungia kule ndani, tunaweka pale mlezi, na kule wa kike tunawafungia ndani. Kiukweli imekuwa changamoto, wengine tukifungia ndani wanalia.
Mchungaji, ufuatiliaji wa afya ya mtoto upoje?
Tunafuatilia afya yao, japokuwa hatujapata nafasi labda tupate vipimo kuangalia kwamba watoto wapoje. Lakini kwa sababu inasemekana corona kwamba ni joto lile la mwili, ambapo mtoto anakuwa na joto la mwili au mtu yeyote anapata ile joto la mwili. Hapa sisi tunaye mlezi ambaye ni muuguzi na ndiye yeye anawajibika na kazi hiyo. Kwanza kabisa mtoto akishatokea tu ana joto, unamwangalia usoni. Tumezoea ile kumgusa hivi, hasa yote hayo yamezuiliwa. Hata ukiwa na ile niseme labda uchukue ile gloves umguse hivi, haisaidii. Kwa hiyo cha kwanza hapa tunachoangalia, tunaangalia usoni. Huyu mtoto leo ameamkeje? Maana kama ana joto lazima utaona kwanza macho yamelegea na nini. Lakini hatujapata hivyo. Lakini pia watoto walio wengi hata wasioweza kuongea ni wachache, lakini wengi wanaweza kuongea. Kwa hiyo tunawaambia tu ukijisikia vibaya tuambie.
Vipi hawa wa miaka 2 wakati wa kuwalisha, mhudumu ana elimu yoyote namna ya kuwalisha bila kuwasogelea sana na kuhakikisha kwamba hawezi kumhemea mtoto anapokuwa amempakata na kumlisha?
Wengi wanakaa. Huyo wa mwisho sisi tuliye naye hapa ana miaka 2. Kwa hiyo wengi anapewa chakula kwenye sahani yake. Tunahakikisha kwamba mtoto amepelekewa kwenye meza. Kwa hiyo anakula yeye mwenyewe, hakuna mtoto tunayemlisha.
Mmejipangaje sasa kwa bajeti ya chakula? Tunajua watoto wapo hapa kwa muda wote wa hizo siku 30. Pengine kuna changamoto yoyote na wito wako ni nini?
Tangu siku tuliposikia kwanza bajeti yetu imevurugika, tuliamua kuchukua hiyo hela iliyopo. Cha kwanza tulimtuma mlezi wa afya aende dukani atununulie vifaa, dawa, japokuwa vitu kama hizi maski tulivyoingia dukani tumezikosa. Hatuna maski hapa. Zipo chache ambazo mhudumu anakuwa nazo. Na hiyo tuliifanya kama wiki 2 kabla. Tukakaa kikao na walezi, jamani, hebu kitu cha akiba tuwai maski dukani. Duka zote tulizoenda tulikosa. Kwa hiyo sasa hivi kwa habari ya maski hapa kituoni hatuna. Ila tulijitahidi vitu kama dawa, kwenda kununua deto, dawa za deto nyingi za kutosha. Tumenunua hizi sabuni za maji za kunawa mikono za kutosha. Tumehakikisha kwamba tumeingia sokoni tununue maharage, yani vile vitu ambavyo vipo, sukari, mafuta ya kupikia, tumeweka store. Kwamba endapo labda utachukua huu ugonjwa muda mrefu, yakifika kipindi hata maduka yakazuiliwa, tuwe na muda wa kusurvive. Ndicho ambacho tumeweza kukifanya. Na tumesaga unga, tumesaga tu wa kutosha, lakini bahati nzuri sisi tuna mashine hapa hapa. Kwa hiyo tumesaga unga tumeweka pia.
Wito wako kwa jamii, serikali pengine?
Wito kwa serikali moja, tangia imetokea sisi ni makazi, hawajafika kutupa elimu na wanatambua huduma yetu tunaoifanya, na huduma yenyewe ni mtoto tunaolea. Wafike kwenye makazi. Sisi tumefanya kwa nafasi yetu, lakini hata sisi walezi tunahitaji elimu. Wawape na watoto elimu wao kama nafasi yao, watoe elimu kwa watoto ili sisi pale ambapo tumeacha yale mapengo wao waweze kuyajazia. Hiyo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, hatujui hili jambo litachukua muda mrefu kiasi gani. Kama ambavyo nimekuambia tumeshavuruga bajeti. Basi watu wanaoguswa, Kama wanaweza kawa wanazawadiwa na vitu, mafuta, sabuni, unga, hizo maski hizo watuletee, ili kwamba na sisi tuweze kuchukua tahadhari, kwa sababu tunaona ni mzigo mgumu. Yani ni siku tatu. Hizi siku tatu muda tunaziona kama sijui miaka mingapi, kwa sababu watoto ni wengi. Kwa hiyo wanaweza kutusaidia vitu kama hivi, vile vile mahitaji ya kawaida yale ya nyumbani. Mtu akafika wakaweza kaleta ofisini kwetu kama ambavyo nimesema, kwa sababu kukutana na watoto sasa ni changamoto ambayo ni ngumu, lakini wakija wakituletea vitu kama hivyo, manake tutaendeleza maisha.
Mchungaji, asante sana. Tunaamini mtaendelea kuwalinda watoto wakati huu wa likizo dhidi ya homa hii kali ya mapafu inayosababishwa na kirusi cha corona. Nikutakie kila la heri. Asante. Na hapa ni nyumbani kwa baba na mama wa Nashon na Ines. Wao je, wamejipangaje katika siku hizi 30?
Ninaitwa Mchungaji Ambrose Mwakikoti, ni mchungaji wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Iringa, na ninafanya kazi katika idara ya vijana na muziki kwenye Dayosisi ya Iringa.
Mchungaji, tunafahamu kama una watoto. Una watoto wangapi?
Watoto wawili, tuna mtoto wetu wa kwanza ambaye ana miaka 8 sasa, anaitwa Nashon, na yeye ni mwanafunzi katika shule ya msingi na anasoma darasa la 3 sasa. Na mtoto wetu wa pili anaitwa Ines, mtoto wa kike ambaye ni ana miaka 2.5 sasa. Ndio.
Likizo yao imeathiri chochote katika ratiba zenu?
Kwa kiasi fulani, kwa sababu ni muda ambao wao wakiwa shuleni huwa kuna majukumu mengine ambayo watu wa hapa nyumbani wanakuwa wanatekeleza. Kwa hiyo wamelazimika sasa tumelazimika kubadili baadhi ya majukumu ya wasaidizi wetu hapa nyumbani ili kuhakikisha kwamba wapo wakati wote. Kwa hiyo hata muda wa kutoka kwenda sokoni lazima tuone kwamba unakuwa unasimamiwa vizuri, lakini pia hata muda wa kuwepo nyumbani. Kwa hiyo ratiba zimebadilika kwa namna fulani ya hasa wasaidizi hapa nyumbani na majukumu ya nyumbani pia, hata ratiba za chakula pia zimeweza kubadilika kwa sababu lazima tuanze sasa kuona chakula chao ambacho kilikuwa tunasema labda cha baadaye, cha jioni, watakula jioni, lazima tuone kwamba asubuhi kipo. Kwa hiyo kuna mabadiliko mengi yametokea.
Vipi kuhusiana na mawasiliano? Pengine kabla ya kirusi hiki cha corona, ulipokuwa ukirudi kazini, watoto walikuwa wanakukimbilia, pengine wanakukumbatia. Hiyo kwa sasa ikoje?
Wamekuwa wakinikimbilia na hawajaacha, bado wananikimbilia, na hata jana kumekuwa na hizo, nimerudi kutoka kazini na wakanikimbilia, na bahati mbaya si au nzuri, nilipofika nilikwenda kwenye kuna banda la mifugo ambao nalitazama moja kwa moja. Kwa hiyo nikaelekea kwenye banda la mifugo ili kutokea kule nirudi nyumbani. Sasa wakanifuata kwenye banda la mifugo, wanakuja wananikimbilia tena wakiwa hawajavaa viatu, wameamua kuacha na viatu, wanakimbilia kwa sababu wana hamu ya kuniona. Kwa hiyo bado hii kwao imekuwa changamoto sana, namna ya kuelewa kwamba tunatakiwa tusigusane na baba, tusigusane na mama, tusigusane na dada, ni bado ni changamoto kwao.
Tuje katika suala la ufuatiliaji wa afya zao, ushiriki wako kama baba ukoje?
Kwa kweli kwa masuala ya afya tunajitahidi kabisa kuhakikisha kwamba tunajua hali zao, kwa sababu mtoto anaonekana pia hata katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo ninapomuona kwamba ana mabadiliko ya labda ya nje ninayoyaona kabisa kwamba hayuko vizuri, lazima nihojiane naye kwamba unajisikiaje, na pengine unajisikia kuumwa, unajisikia kitu gani kinakuuma, na kumkagua pia. Kwa hiyo namkagua mtoto asubuhi ninapoondoka, kwa sababu mwingine anakuwa amelala asubuhi, lakini huyu mwingine ambaye ni mkubwa naondoka naye. Kwa hiyo lazima nimkague kwa asubuhi, nimwite, naamka naye, ninamwangalia hali yake ya afya, lakini pia ninamwangalia hata chakula. Tunakula wote asubuhi kabla hatujaondoka. Kwa hiyo nahakikisha ule ulaji wake ninauona, lakini naangalia hata namna yake ya kula kwamba amekula chakula cha kutosha kama anavyokula wakati mwingine, ingawa ni mvivu pia kwenye mambo ya kula. Kwa hiyo wakati fulani lazima umuhimize hivi kujua kwamba, lakini ukiona kabisa kwamba anaweza kukataa kabisa kula, basi inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tunafuatilia kwenye masuala ya chakula, Kwenye masuala ya kulala, tunahakikisha kwamba analala mahali salama kwa wakati huu na wakati mwingine wote, kwamba mimi ni wajibu wangu kuhakikisha kwamba mtoto amelala katika net na amejifunika vizuri, anajifunika vizuri kwa maana ya vifaa vya kumkinga na baridi. Lakini pia hata kuvaa, namkagua, naangalia kwamba amevaa kwa kiasi gani na ametimia kwa kiasi gani kwa maana ya kujikinga na baridi. Kwa hiyo namwangalia kwa nje, lakini namkagua kisaikolojia, lakini pia namkagua hata kwa maana ya maswali na kumuuliza kwamba anajisikiaje. Kwa hiyo ninaona kwamba ninatekeleza wajibu wangu kwa namna hiyo.
Kuhusiana na michezo, kuna sehemu yote mmetenga kwa ajili ya watoto kucheza?
Sehemu kubwa wanacheza hapa katika sebule, tuna sebule kubwa na dining kubwa, kwa hiyo wanacheza hapa. Lakini kwa mtoto tunajaribu kuwapangia kwamba pengine tunatengea na chumba, tunatengea chumba chao cha michezo.
Ushiriki wako kwenye kucheza na watoto, umepanga muda?
Cheza nao sana na wanafurahia sana kwa sababu nacheza nao michezo ya kawaida, nacheza nao muziki, wanapenda kuimba na wanapenda kucheza, kwa hiyo nacheza nao, tunaimba.
Juzi walivyorudishwa toka shule, kwanza National aliniambia kwamba tumerudi shule tumefunga mpaka tarehe 17 mwezi wa 4. Nikamwambia kwa sababu gani? Akasema amesema kuna ugonjwa wa corona. Kwanza alirudi akawa anasema mama, tumeambiwa tusishikeshike mikono na nini. Nikamwambia kwa sababu gani? Akanieleza. Kwa hiyo nikamwambia ni kweli ugonjwa upo na serikali imeshatangaza, kwa hiyo tunatakiwa kujikinga. Kwa hiyo kila wakati tunapopata muda, sana sana muda wa jioni, tunafanya ibada za jioni, baada ya ibada tunapeana elimu kidogo, jamani ugonjwa upo, tunatakiwa tujikinge, tunawe mikono mara kwa mara, hasa Nation kwa sababu ni mzembe sana, anaweza akashika tunda kabla hajanawa akala. Tukamwambia Nation yuko kwenye hatari kubwa zaidi kuliko wengine, kwa hiyo kwa wakati huo jitahidi, ugonjwa huu ni mbaya. Kwa hiyo tumewaelimisha kwa namna hiyo.
Mama Nation unafanya kazi bila shaka. Ni mkakati gani ambao umeweka kwa dada ambaye anakaa na watoto ili aweze kuwalinda na kuwakinga watoto na kirusi hiki?
Ya dada tumeongea naye kwa sababu yeye ndo anashinda nao kwa asilimia kubwa, muda mwingi anakuwa nao, hasa kwa muda huu wa likizo hii. Tumeongea naye ajitahidi sana kuhakikisha kila wakati anakuwa karibu na watoto. Wakitoka chuoni hakikisha wamenawa, lakini wakitaka kula wanawe, lakini pia aangalie inawezekana wakati sisi hatupo wakaja wageni wote ambao hawafahamu, pia aone namna ya mawasiliano, wanaweza kusalimiana nao tu kwa mbali, sio lazima kupeana mikono na vitu kama hivyo.
Kuna changamoto zozote ambazo unakabiliana nazo sasa kuwalinda watoto hasa kirusi na kirusi hiki cha corona? Labda umepata hofu, unaona kama umeongeza umakini, una changamoto gani?
Changamoto tulionayo ni kweli hawa ni watoto. So, yani dakika mbili wameshafanya hiki, ameshafanya hiki, ameshashika kitu kichafu. Kwa hiyo kuna wakati mwingine inawezekana wakawa dada yuko busy na kazi zingine, labda hata sisi hatupo. Yaani tuna mashaka kwamba wanaweza wakacheza huko wakashika wapi, alafu wakaingiza mikono mdomoni bila kunawa na hivyo. Japo tunaendelea kuwasisitiza, lakini bado hii changamoto tunahofu nayo kwa sababu hawa watu ni dakika moja tu ameshafanya kitu kingine. Yaani ndani ya muda mfupi wamefanya mambo mengi.
Unaitwa nani?
Naitwa National Ambrose Makikochi,
National, una miaka mingapi?
na miaka 8,
Unasoma darasa la ngapi?
la tatu.
Unafahamu chochote kuhusiana na corona?
Ndio.
Ni kitu gani?
Kunawa mikono, tusigusane na mtu ambaye ana corona, tunashikana kila wakati, tuwe tunanawa na sabuni.
Shule mwalimu alisema kwa nini mmefunga?
Ndio. Kwa sababu kuna corona.
Na uliporudi hapa nyumbani baba na mama walikuambia chochote kuhusu corona?
Ndio.
Walisemaje?
Kwamba tusiwe tunashikana kila mara, tuwe tunanawa mikono tukitoka kucheza, chooni na kufanya usafi.
Na sasa hivi unamkumbatia mama au baba akirudi?
Hapana. Tu.
Unamsalimia tu.
Ndio.
Na unajisikiaje?
Vizuri.
Unajisikia vizuri.
Ndio.
Unajua ni kwa nini umkumbatii au kumkaribia?
Ndio.
Ni kwa nini?
Taambukizana corona. Ndio.
Mgeni akija hapa nyumbani unafanyaje?
Namsalimia alafu nampokea.
Na mikono yako unanawa?
Ndio.
Unanawaje?
Nanawa kwa maji masafi na sabuni.
Na baba anapata muda wa kucheza na nyie?
Ndio.
Na mama je?
Ndio.
Mchezo gani mnapenda mnapocheza na mama na baba?
Mpira.
Mpira.
Ndiyo.
Sawa. Mambo? Poa. Unacheza nini hapo?
Nacheza samaki.
Unacheza samaki. Hiyo ni samaki eh? Haya, shule umefunga? Unasoma darasa la ngapi? La 4.
La tano.
La 5. Karibu unamaliza eh? Kwa hisani ya mradi wa malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto wa UTPC na CIC, watoto wetu tunu yetu, tuwalinde. Kwa heri kwa sasa. Mimi ni Tukuswiga Mwaisumbe.